Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, bila shaka na wewe umeshawahi kumuona, sababu huyu kijana amekuwa anatokea katika matukio mengi makubwa ya kiserikali na ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri, na kijana wetu amehakikisha kwamba leo lazima awepo kwa heshima ya mkuu wa mkoa. Naomba nikukaribishe Oscar Nyerere. Naomba tumpige makofi Oscar Nyerere tafadhali. Wakati Oscar anakuja sasa.
Tuongeze makofi kwa Oscar.
Tuongeze makofi mengi kwa Oscar Nyerere.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia.
Ndugu mkuu wa mkoa Anna Mringi Macha, kijana wangu, ndugu mkuu wa wilaya ya Kahama, binti yangu Mboni Mwita, mkurugenzi na viongozi wengine, niseme itifaki imezingatiwa. Mwaka 61 nchi yetu wakati inaitwa Tanganyika, baada ya kuungana tulipata uhuru. Wakati ule nakumbuka kipindi hiko akina Mringi alikuwa bado vijana wadogo wadogo sana. Mringi siku moja alinifuata Butiama pale, akaniambia, mzee, mimi napenda sana kutumikia nchi yangu ya Tanzania. Alikuwa ananiambia hivyo, ananieleza hivyo, ananiambia mbele ya mke wangu Mama Maria, anasema hivyo, ananiambia hivyo. Sasa na mimi nikamwambia, nikamchukua nikampeleka Umoja wa Vijana. Akafanya kazi Umoja wa Vijana, utendaji wake wa kazi ukawa mzuri sana. Baadaye kule tulipompeleka, baba yake akanifuata. Baba yake na Mringi alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananiita bwana mkubwa, alikuwa ananiita hivyo. Akasema, mbona mtoto wangu amweki sehemu moja akatulia, mara mnampeleka huku mara huku. Nikamwambia mtoto wako atumweki sehemu moja akatulia kwa sababu tunamfundisha uzoefu wa kuwa kiongozi bora, sio bora kiongozi. Sema hivyo, haya maneno nilizungumza hivyo. Na leo hata ukiangalia mkuu wa wilaya wa hapa Mboni Mwita ni binti mdogo, lakini anafanya kazi nzuri sana. Ndio maana mpaka leo rais amewacha bado wapo anatenda kazi nzuri sana. Lakini nimpongeze kijana wangu Boychum. Boychum huyu niliwahi kumtandika viboko, alikuwa mtundu mtundu sana huyu kijana huyu. Pamoja na haya aliyoandaa, wametokea watu wamempiga piga vita, akanifuata kwangu Msasani. Nikamwambia kwenye nchi yoyote ukiona unapendwa na watu wote ujue hujafanya kitu kuvifanya. Nilimwambia hivi. Lakini ukiona. Kwa hiyo nataka niwaambie na nataka niwaeleze kwamba leo tumekutana kwenye jambo la tuzo na tunakwenda kwenye mambo ya serikali ya mtaa. Nataka niwaambie tuweze kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi. Tumuunge mkono Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa utendaji wa kazi mzuri. Maanake wapo watu wanajiuliza kwa nini Mheshimiwa Rais leo anakwenda nchi, anakwenda nchi, anakwenda nchi. Rais anapozunguka kwenye nchi si kama anakwenda kutembea, anakwenda kutafuta fedha za kujenga nchi ya Tanzania. Sijui mnanielewa? Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi kwa sababu tuko viongozi wengi sana wa serikali wanataka kuchangia. Basi kwa kwanza tunaenda kusikiliza taarifa ya habari.
Asante sana. Na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka Hai TV. Msomaji wako ni Benjamin Mzinga. Tunaanza na habari kamili. Kahama. Mamia watu walikusanyika katika show ya HolySmile iliyofanyika Kahama nchini Tanzania, ambaye ilihudhuriwa na mkuu wa mkoa kipenzi cha watu Mheshimiwa Macha pamoja na viongozi wengine. Bwana Ruadi Fred Masako ametuandalia taarifa ifuatayo. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake aliyokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda alikuwa ni mmoja mwalikwa katika hafla hiyo. Spika mstaafu alikuwa na haya, tumsikie. Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba kwa chini tafadhali. Jamani, humu ndani tunaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anna Mlingi Macha, lakini tunaye Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mboni Mwita, lakini tunao viongozi wengi ambao wako hapa wamekuja kupata tuzo. Sasa tutaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi naomba kwanza nimshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anna Mlingi Macha. Nafahamu alikuwa naibu katibu mkuu wa CCM Taifa na leo ni mkuu wa mkoa. Utaona namna gani huyu mtu alivyokuwa ni jembe na mchapakazi mzuri na mtu aliyokuwa na misimamo katika kazi. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi na vigelegele tafadhali. Asante Mheshimiwa John Samuel Malecela, endelea. Kwa matatizo kama haya ya kunichagua bungeni, Mheshimiwa Spika, mimi ninaona ni swala soft sana kulirekebisha. Mkuu wa mkoa anapoinuka kiitifaki lazima na nyinyi muinuke, kwa sababu ndio itifaki inasema hivyo, na huyu ni mkuu wa mkoa. Mboni Mwita, na kushukuru sana, Mungu akubariki. Mkurugenzi wa HolySmile, Mungu akubariki sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa kweli kama mmenionyesha upendo wa dhati sana. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha. Ayubu Droni, asante sana. Asante, tunaendelea. Mheshimiwa Dr. Mrisho Jakaya Kikwete alikuwa na machache, tumsikie Bwana Kikwete alieleza kwa haraka haraka. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wengine, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo leo tumekuja kupata tuzo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, nilikuwa nataka tu niwasalimie. Naomba tukasikie viongozi wengine. Nimkaribishe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Philip Isidori Mpango, karibu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze Watanzania wenzangu, mimi nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kupongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe unafanya kazi nzuri sana. Jitihada zako tunaziona katika kusapoti wasanii. Hata mkuu wako wa wilaya ni jembe kweli kweli, Mboni Mwita, sio mbinafsi, ni mtenda haki. Naomba tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Baada ya kutamka hayo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mizengo Pinda, alikuwa na haya. Pinda, tumsikie. Lakini pengine mimi niseme, Mheshimiwa Spika, mtu akifanya fujo na ameambiwa asifanye hiki akaamua na yeye kukaidi, atapigwa tu. Mara maana tumechoka sasa. Lakini naomba niwapongeze sana watu wa Kahama. Baada ya kutamka hayo, naomba tukaienzi sauti ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa ufupi alikuwa na haya. Lakini mimi niliona katika haya ni lazima niseme ukweli. Nataka niwaeleze ndugu zangu, kama kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba Mama Samia ni rais wa mchezo mchezo, mama anachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo tuliokuja kwenye tuzo hapa, naona ndugu yangu hapa, nakushukuru sana kwa kuweza kuja.
Mnaojua Kiingereza angalau mnisaidie niletee hata fedha ya kigeni hapa, kwa sababu saa nyingine usipojua Kiingereza ni tabu kweli kweli. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Unaendelea kusikiliza taarifa habari, na sasa tunaungana na ndugu zetu kutoka Radio Deutsche Welle Bonn BBC. Tusikilize Radio Deutsche Welle. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Deutsche Welle mjini Bonn, shirikisho la Ujerumani. Mimi ni Peter Musembi, karibu. Tukielekea huko nchini Syria ambapo raia wa nchi hiyo wamefanya maandamano kupinga mauaji ya kikatili yaliyotokea katika nchi hiyo. Mji mkuu wa Mbamba Bay, ambapo walieleza kwa nini raia wa nchi hiyo wanauawa. Anaripoti Umilheli kutoka Deutsche Welle. Wakati haya yakiendelea huko nchini Syria, ambapo raia wa nchi hiyo wanaeleza kwa uchungu mkubwa. Lakini raia mmoja ambaye alijikuta akienda katika show ya HolySmile ya kutoa tunzo, raia huyo ajui Kiingereza wala Kiswahili, lugha anayejua Kiarabu, na hapa anaeleza kwa uchungu mkubwa. Alhamdulillah la asata raia huyo anaeleza, anasema, Boichumu umeinuka kuleta 10,000, kwa nini hujarudi tena, kulikoni? Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Deutsche Welle mjini Bonn. Lakini baada ya kumsikiliza huyo, tulikwenda Mheshimiwa Samani, sivunji itifaki, mimi ni kijana wako. Ili kipaji changu kiende mbele, natakiwa nifanye kitu gani? Kwa ufupi sana.
Naam. Huyu bwana anataka kuongeza watu wa kumwigiza. Anataka kupanua ajira yake. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana kwa kazi. Naona watu wanasema hakuna ajira, wanasubiri waajiriwe. Huyu ameshajiajiri hapa, ameshaondoka na pesa jioni ya leo. Kuna watu wengine wanasubiri ajira. Nafikiri watasubiri sana. Jitahidi sana bwana, nakushukuru sana.
Naam, baada ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa Anna Mlingi Macha kupewa nafasi kutoa yake machache, naye kusita kusema alikuwa na haya, tumsikie. Huyu bwana alipopewa nafasi ya kuweza kuzungumza, watu wanalalamika kwamba hakuna ajira, lakini huyu bwana ameweza kujiajiri na ameweza kupata fedha. Asante sana. Yaani, unajua, ngoja niwaambieni. Wakati namalizia, makofi kwanza kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Makofi kwa wakati namalizia. Unajua MC Pilipili samani, wakati namalizia kidogo.
Sawa sawa, hamna shida.
Unajua ukiwa mtafutaji hela, kuna hata majina yanabadilika. Wewe angalia, hata ukienda kwenye msiba kuna tofauti ya mjane wa hayati na mke wa marehemu wakiwa wanapita kwenda kuaga. Utaona kuna tofauti kubwa sana. Mjane wa hayati akiwa anaenda kuaga mwili wa mume wake, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye ana fedha, ana maisha mazuri. Alafu kuna mjane wa marehemu. Mjane wa hayati, hebu MC Pilipili mwite mjane wa hayati sasa. DJ kaa tayari.
Kwa hiyo tunaanza mjane wa hayati, alafu mjane wa marehemu. Asante. Haya, sasa anakuja mjane wa hayati. Wale ambao wanafariki majina, yani magonjwa yale kwa kizungu. Monokotile doni sijui dai nini nini kwa ndani ndani. Haya, mjane wa hayati karibu uje kuaga.
Yes, sir, I cut me to whistle. I don't whistle. I call so much. I research. I think he saw. So what? So I don't give you.
Analia Kiingereza. Analia Kiingereza, anafutafuta machozi kwa juu. Ehe. Sasa anakuja mjane wa marehemu sasa. Mke wa marehemu sasa, sio mjane. Ni mke wa marehemu. Ambao mara nyingi vifo vinakuwa vya ghafla, anaanguka. Kaanguka bafuni. Haya. Mke wa marehemu karibu.
Baba we. Kwa heri baba. Umeniacha peke yangu baba. Nimezalilika leo. Naumbuka leo. Mara mwisho umenunua vocha, nani ataikwangua?
Kwangua mwenyewe. Thank you very much. Naitwa Oscar Nyerere, comedian in Tanzania.
Jamani, naomba tumpige makofi mengi sana Oscar. Naomba tuongeze Oscar njoo. Tuongeze makofi mengine mengi sana kwake Oscar Nyerere bwana. Asante sana.